Tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu ametupa nafasi nyingine tena leo, nafasi ya kujifunza. Nilizungumza jana kwamba maarifa ni kitu cha muhimu sana, na ndiyo hicho pekee shetani anakiogopa. Sawa sawa? Yaani hicho ndio kitu ambacho shetani anakiogopa, maarifa. Na kwa sababu anakiogopa, amefanya kila mbinu, kila jitihada kanisa la Mungu likose maarifa. Amefanya kila mbinu kanisa la Mungu likose. Ndio maana linapohubiriwa neno, kazi yake shetani ni aidha akuzuie usielewe neno, la sivyo aliondoe neno baada ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasoma pale mpanzi alienda kupanda. Wakati anaenda kupanda, mbegu zingine zinaanguka njiani, zingine kwenye miiba, zingine kwenye mawe, lakini chache tu zikabahatika kuanguka katika udongo mzuri. Sawa sawa. Lile neno ndio mbegu. Shetani kazi yake ni kulifanya aidha hilo neno lianguke kwenye miiba, au lianguke njiani, au lianguke kwenye mawe. Na ndio maana kwa neno linalohubiriwa, kama kanisa tungekuwa tunalizingatiaga, tusingekuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusingekuwa hivi, kanisa lisingekuwa hivi lilivyo. Ninaposema kanisa simaanishi wewe peke yako, namaanisha jumuiya yote ya Wakristo. Tusingekuwa hivi tulivyo kama neno lingekuwa linazingatiwa. Lakini vinazingatiwa vitu vingine. Neno ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni hatari. Watu wako radhi wazingatie ahadi za wanasiasa kuliko neno. Kuliko neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu ni wakati wetu wa kupiga hatua nyingine. Amen. Mungu anataka kulifikisha kanisa la mahali hapa hatua nyingine. Ndio maana ametuma neno. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu nina uhakika Mungu anaenda kulifikisha kanisa hili hatua. Ila sasa hilo hatua, neno ndio linatengeneza hizo nini? Hatua. Kwa kanisa kwa ujumla na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mtu mmoja mmoja na kwa kanisa. Neno hili tunalojifunza ndio linatengeneza hiyo hatua. Kwa hiyo izingatie sana. Izingatie sana. Kwa sababu katikati yetu hapa kuna watu wengine wamekata tamaa. Kuna watu wengine wamekata. Yes. Upo, Mungu aliniambia kuna mtu amekata tamaa, anaona umri umeenda. Anaona umri, yaani haamini kama atakuja kufanikiwa tena kwa sababu umri umeenda. Upo hapa. Lakini neno hili litakuvusha. Kwa sababu kuna watu ni wazee lakini wamefanikiwa katika uzee wao. Kuna watu ni wazee na wamefanikiwa katika uzee wao. Sasa wewe unayesema umri umeenda, huyo ni shetani. Mwingine amekatia tamaa watoto. Yaani hakuna mtoto anayemwelewa. Hakuna mtoto anayemwelewa. Wote akiona huyu, hamna kitu. Huyu alikuwa anaona ndio kama anaendaenda vizuri, lakini tayari hamna. Tayari hakuna. Amekata tamaa. Lakini neno liko hapa, ili litupigishe hatua. Amen. Kwa hiyo tuko hapa kwa unyenyekevu mkubwa, tunaamini Mungu ana mahali anapotupeleka. Kwa hiyo jana tulianza kujifunza kwa habari ya damu, lakini tukagusa tofauti kati ya damu, kilichoko kati ya uhai na uzima. Haleluya. Tukagusa tofauti ya uhai na uzima. Lakini leo samani ningepata muda pia hapa, ningepata muda leo, natamani niende na muda vizuri kwa sababu ya watu wanaotoka mbali. Mungu awabariki sana pia mnaotoka mbali. Amen. Mungu awabariki sana. Muda wenu hamuutoi bure. Bwana atawalipa na Bwana atawafungua. Kwa hiyo tukagusa tofauti ya uhai na uzima, lakini tuligusa mambo mengi mengi ikiwemo anguko la wanadamu, na hapo pia kukawa na maswali ambayo hatujapata nafasi ya kuyauliza. Ninatamani tuyaulize kesho. Sawa sawa. Maswali hayo natamani tuyaulize siku ya kesho. Kwa hiyo andaa swali lako jana na leo, uandae swali kesho. Kabla tujaanza kujifunza, tutapewa fursa ya maswali. Naomba nipate muda hapa, nipate saa hapa. Amen. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kimoja au viwili. Damu inaishi. Si tulianzia hapo jana? Damu inaishi. Damu haifagi. Damu haifagi. Damu haifagi. Kwa hiyo kama damu inaishi, kama damu inaishi, basi tabia asili ya ile damu huwa inaambatana na kuendelea kufanya nini? Kuishi. Sawa sawa. Mbuzi akizaa mbuzi, huyu mbuzi aliyezaliwa na mbuzi atakuwa na tabia za mbuzi wengine wowote. Ndiyo maana utakuta mbuzi anakula majani, si ndio tabia ya mbuzi? Analia kama mbuzi kwa sababu ni mbuzi. Damu ile ni ya mbuzi. Damu ni ya nani? Ya mbuzi. Kwa hiyo vile vile damu iliyo ndani ya mtu, kama asili yako, kama umezaliwa katika familia fulani, basi ile asili itafata wewe na watoto wako. Ni kizazi endelevu. Ni kizazi endelevu. Ni kizazi endelevu. Sasa tusome Mathayo sura ya 23 mstari wa 29, tutaenda mpaka 36. Tutaenda kidogo kidogo. Twende msomaji, Mathayo 23 kuanzia 29.
Mathayo Mtakatifu sura 23 kuanzia mstari wa 29. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, Hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Tulia kwanza hapo. Hawa jamaa wakati wa Yesu sasa wamegeuza makaburi ya manabii kuwa maeneo ya hija. Wanaenda kupamba makaburi, wanafanya hija kama siku hizi ambavyo tunafanya hija, si ndivyo? Watu wanaenda Meka Uarabuni, watu wanaenda Israeli, wanasema tunaenda kuona kaburi la Yesu, si nini nini. Sasa hawa jamaa ndivyo walikuwa wanafanya. Sasa wanasema hivi, tungekuwepo sisi enzi hizo tusingeua hawa watu kama baba zetu walivyoua. Endelea. Nisikie Biblia inavyosema.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii.
Tulia hapo. Kumbe nyie wenyewe mnashuhudia kwamba nyie ni watoto wa wale walioua nini? Manabii. Twende.
Jikazeni basi kipimo cha baba zenu.
Kijazeni basi, kijazeni basi. Twende, kijazeni hapo sio jikazeni.
Enyi nyoka, wana wa majoka.
Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa nini?
Joka. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi namtuma kwenu
Kwanza ishia hapo tu. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje basi hukumu ya jehanamu? Hawa jamaa bado hawajamuua Yesu, hawajasulubisha mtu yoyote bado, lakini Yesu anasema hivi, mtafanya zaidi ya baba zenu, kwa sababu niye ni nyoka, wana wa nini? Na hamwezi kuikimbia hukumu ya jehanamu, hamwezi kukwepa. There is no way out. Hakuna upenyo wa hili, lazima mtafanya. Endelea.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi namtuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi.
Sikia, anza taratibu. Hivyo ije juu yenu, yaani mnafanya ili kitokee kitu ambacho baba zenu walishawahi kufanya nyuma. Yaani mnalazimika kufanya, uwe unataka uwe hautaki, unalazimisha kufanya nini? Kuua, ili tu ije damu ya baba yako ambaye aliuaga miaka 1000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni wanadini, Mafarisayo, waandishi, hawa walikuwa ni wasomi, maprofesa wa dini. Kila siku wako hekaluni wanaabudu, wanasoma sheria, wanatoa sadaka, lakini anasema kijazeni basi kikombe cha baba zenu. Ninatuma manabii, waandishi, mtawaua tu, mtake msitake, mtafanya nini? Ili ije. Yaani mnaua kwa sababu gani? Kwa sababu ndiye mnatakiwa kuua ili adhabu ambayo ishawekwa juu yenu ije. Sio unafanya kosa ili uadhibiwe. No. Unafanya kosa kwa sababu ulishaadhibiwa. Sio kwamba unafanya kosa ili uadhibiwe. Unafanya kosa kwa sababu tayari ulisha. Si tunaona kwa mfano mto umekatisha ukaenda hivi. Maji haya yanaweza akakatisha akaenda hivi? No, yanafuata mkondo. Kwa hiyo damu ni mto ambao maisha yako usipoangalia yatafuata nini? Mkondo. Tende.
Hivyo ije juu yenu damu yote Bin Barakia muliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Kuanzia damu ya Abeli. Yaani wanafanya makosa, wanahesabiwa kuanzia damu ya nani? Ya Abeli. Kuanzia damu ya Abeli. Miaka elfu na elfu iliyopita, damu bado inanena. Damu inanena. Damu inanena. Alafu ukiua leo, ile damu inakuja juu yako. Haleluya. Ili ije juu yenu. Ili ije juu yenu. Amen. Wanakosea kwa sababu wako katika mkondo wa makosa. Kwa sababu damu inaishi, basi ile asili, zile tabia zinazoambatana na ile damu, basi zitaambatana na maisha ya mtu. Nani anajua babu zake walifanya nini huko nyuma miaka mingi iliyopita? Nani anajua katikati? Nani anajua? Hakuna mtu anajua. Lakini sote hapa hakuna mtu yuko salama, kwa sababu babu zetu walikuwa ni waabudu mizimu, babu zetu walikuwa ni waganga, wengine babu zetu walikuwa ni machifu. Haleluya, haleluya. Hebu ngoja nikwambie mfano mmoja. Mfano mmoja. Jinsi damu ilivyo na nguvu na inabeba tabia na asili. Inabeba tabia na asili. Hebu soma Mathayo 1:1 kwanza. Soma Mathayo 1:1.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Tulia kwanza.
mwana wa Daudi.
Mwana wa Mwana wa Yesu alikuwa mwana wa Daudi.
Daudi. Daudi.
Yaani baba yake na Yesu ni Daudi. Daudi na Yesu walipishana karibu miaka 600. Karibu miaka, lakini hapa Yesu anatambulishwa kama mtoto. Mtoto, mwana si ni mtoto? Daudi alizaa wapi Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anatambulishwa kama mwana wa Daudi? Kwa sababu Daudi alikuwa chief. Daudi alikuwa mfalme. Haiwezekani Yesu kuwa mfalme ikiwa hatutajua kama damu yake ni ya nani? Sema ya mfalme. Kwa hiyo maana yake Daudi alishalala miaka 600, ila damu yake inatembea ya kifalme mpaka anakuja kuzaliwa Yesu. Ikiwa tu Yesu asingekuwa mfalme hapa duniani na mbinguni, kama asingezaliwa kutoka familia ya kifalme, sijui kama kuna mtu amenielewa. Yaani haingewezekana Yesu kuwa mfalme kama asingezaliwa kutokana na damu ya nini? Japokuwa ni Mungu na uweza wote, lakini haiwezekani mpaka apite katika damu ya kifalme. Ndio hivyo hivyo ambavyo kuna wengine haiwezekani kuja kutajirika mpaka wapite katika damu ya kitajiri. Sasa bahati mbaya Damu ya baba zako, babu zako walikuwa ni makuli, walikuwa ni wabeba mizigo, wanabebea wazungu mizigo. Wazungu wamewabeba kwa mabegani. Alafu wewe leo unakuja unatafuta hela. Yaani unatafuta hela siku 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 umepata kwamba hapa ndio nimekamata sasa hii milioni 20 hapa, unakutana na tapeli. Anakwambia hapa ninauza dhahabu hizi hapa. Unaziona hizi? Yaani nimekosa nauli ya kwenda Merelani, ilikuwa sasa naomba nikuuzie hizi. Nipe tu milioni 15. Macho yanatoka hivi kama ya mamba yanakaa juu ya kichwa. Milioni dhahabu dhahabu. Mpa milioni 15. Kwenda kushangaa hivi unaenda kuuza. Nimekuja kuuza dhahabu, anaona hivi. Wewe una akili umeleta machupa haya. Unaugua na pressure na kisukari. Ndio umaskini umeingia, unapoza na kupoza hapo. Haleluya. Kwani hakuna watu waisha kupata dili hapa za hela? Alafu zikapepea pepea. Si tupo? Sema tupo kwa sababu unajua upo. Hey. Sasa unafikiri shetani alizipeperusha? No, hauko kwenye mkondo. Hauko kwenye nini? Kwenye mkondo. Dogo mmoja akapata hela. Ni mjinga sana. Akapata hela akaenda kununua simu ya 800,000. Akasijinunua na pamba, wanasema pamba. Kanunua na pamba. Simu ya 800,000. Rafiki yangu ambaye wako mji mmoja amenipigia simu. Anataka kulia, anasema aisee kuna watu hawana akili. Simu ya 800,000. Sasa amenunua simu ya 800,000, akanunua na pamba, akaenda mjini. Anaenda mjini, ushamba, anachungulia kwenye gari, ameweka simu hapa ikaanguka, simu ya 800,000. Tairi ikapitia kwa ikawa chapati. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa nini 800,000 ni mtaji mdogo huo? Lakini nini? Hayuko kwenye mkondo. Baada ya hapo anarudi tena kwanza vibarua vya kukata mkaa. Hii ni mkata mkaa. Arudi anaanza kukata mkaa. Miaka 3 mpaka uje upate 600,000. Hayuko kwenye nini? Kwenye mkondo. Kwa hiyo damu inaweza ikakuepusha na baraka za Mungu. Damu hii. Jana tuliona Yuda. Yuda aliepushwa kwa sababu ya damu tu. Biblia inasema ni mwana wa uasi huyu. Mwana wa uasi. Nisome Mathayo 9:27. Yesu ililazimika azaliwe. Yaani Yesu ililazimika azaliwe katika familia ya kifalme ili awe mfalme. Soma tena hiyo Mathayo 9:27.
Mathayo 9:27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi."
Sikiliza. Hao anasema uturehemu, e mwana wa Daudi. Yesu ni mwana wa Daudi leo. Miaka 600 mbele, jamaa wanakuja kumuita mwana wa Daudi. Ikiwa damu inaishi, kama damu inaishi, mwambie mwenzio, kama damu inaishi, basi damu hii ina mamlaka juu ya inayemiliki. Kwa taarifa yako, wewe sio mmiliki wa hiyo damu. Yaani wewe hiyo damu yako hauimiliki kwa sababu wewe haukupanga uwe Mgogo. Kuna nani alipanga hapa wewe Mgogo? Nani alipanga awe Mgogo, awe Msukuma, awe sijui Muhehe, awe sijui Mnyakyusa? Nani alipanga? Pap, tayari wewe ni Mrundi. Tayari wewe ni nini? Mrundi.
Sasa kwa sababu hauna mamlaka ya kujifanya we kabila nyingine, hata ukisema kikabila chenu ni kibaya, nimeacha hicho chenye kibaya kitaendelea kukaa ndani yako na watoto wako watazaliwa na hicho hicho kikabila kibaya. Kwa hiyo hauna namna. Damu hii ina mamlaka juu ya kila mtu inayemmiliki, ina mamlaka juu ya kila mtu. Ndio maana kuna watu kwa sababu damu zinawamiliki zimeyafanya mambo ya Mungu kuwa magumu kwao. Jana niligusia kidogo. Kuna watu mambo ya dunia wanayafanya kwa urahisi sana, lakini mambo ya Mungu ni magumu, kwa sababu damu inayomiliki haitaki Mungu. Kwa sababu damu inayomiliki haitaki Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana anawapatiliza kisasi wana wanaomchukia kwa vizazi vingapi? Vinne. Vinne vizazi ni miaka mingapi? Miaka 400. Yaani mimi leo naweza nikakosea, alafu watoto wangu na wajukuu na vitukuu miaka 400 mbele wakabaki wanateseka na ile kosa. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana uko hapa na unateseka na kosa ambalo watu walifanya miaka 200 iliyopita, ila haujui. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, lakini kuna jambo limeyatafuna maisha yako. Kuna jambo limeyatafuna. Hawa watu nimewaambia hapa tuliposoma 23, hawa watu walikuwa ni waamini, wasomi wa dini wazuri. Lakini Yesu anawaambia nyie, pamoja na kwamba ni wanadini, pamoja na kwamba mnamwabudu Mungu wa kweli wa Israeli, lakini nyie bwana, nyie ni watoto wa nyoka. Alafu hakuna namna mnaweza mkakwepa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna mnaweza mkakwepa hukumu. Kwa hiyo kwa sababu damu inamiliki mtu, inamiliki mtu, basi huyu mtu analazimika kufanya au kuishi kama vile damu inavyotaka aishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjawahi kusikia kuna watu wako kanisani ni wachawi? Sasa kwa taarifa yenu, usimwone mtu ni mchawi ukafikiri anapenda. Kuna wengine wanasemaga ni wachawi na wao hata hawajui kama ni wachawi. Yaani kuna mtu ni mchawi na anaruka kabisa kabisa kama popo, sijui kama panzi, lakini yeye hajui. Alafu akiingia kanisani mchungaji anasema wewe ni mchawi. Anazira na kanisa, mchungaji ana tabia mbaya, amenisema mimi ni mchawi, yaani mimi na fungu la 10 natoa. Alafu kumbe kweli ni mwanga kweli. Kweli. Kwa nini? Kwa sababu damu inamlazimisha kufanya. Damu inayaendesha maisha yake. Hao vipofu, hii Mathayo 9:27, walipomwona Yesu, kipofu aliposikia Yesu anapita, akajua mamlaka inayopita ni ya kifalme. Ndio maana haikuwa kazi Yesu kupata wafuasi, kwa sababu kila mfalme anakuwaga na nini? Na wafuasi. Ndio maana walikuwa watu tayari kupigana kwa ajili ya Yesu, kwa sababu kila mfalme anakuwaga na nini? Na jeshi.
Maisha ya Yesu yalivyotengenezwa kwa sababu ya damu ya kifalme. Siku anapoenda Yerusalemu hakupiga mbiu kwamba njoeni jamani nakuja. No, wenyewe wananchi wakaanza kukata majani ya mitende wanatandika pale, wanasema mfalme, Hosana mwana wa Daudi, mpakwa mafuta huyu. Hakuna mahali tunaona Yesu alienda akapiga magoti akapakwa mafuta katika Biblia kama alivyopakwa Daudi, lakini ile damu ya kifalme ilikuwa inatembea ndani ya Yesu. Haleluya! Ndio hivyo hivyo ambavyo damu ya kifalme inaweza kuwa inatembea ndani yako, damu ya mganga hivyo wenyewe mpendaki, ila huo ndio ukweli. Damu ya mchawi inaweza kuwa inatembea ndani ya mtu na ni Mkristo hasa, ila siku ya siku jamaa wakiwa na vikao vyao wanakubeba wakiwa na vikao vyao, wewe ni mwenzao, wewe ni mwenzao. Mtu mmoja akanipa story moja, ameenda kijiji fulani, amefika pale siku moja akafatwa na mzee, akasema sasa tuna kikao mahali fulani, ujitahidi uhudhurie. Anashangaa kikao gani ambayo unajifanya hujui? Alafu anapewa heshima kwamba ni mkubwa kwamba jamaa akifika anakusalimia kwanza shikamoo. Yaani wewe una miaka 19, lizeni na miaka 50, linakuja kusalimia shikamoo. Wewe ni mkubwa wewe. Wewe ni mkubwa. Damu inaishi. Tabia na asili za ile damu zinaishi. Kwa maana nyingine kwamba kama wazee wetu walifanya maagano huko nyuma, wakaambatanisha familia zao na maagano ya sanamu, maagano ya kishirikina, maagano ya kipepo, kama hatujui tutaendelea kuteseka, lakini tusijue kwamba familia zetu au damu zetu zimeambatanishwa na maagano fulani. Jana nilikwambia inatakiwa kujua. Haleluya. Inatakiwa kujua ili ulishughulikie jambo. Hata ukienda hospitali hauendi ukarundikiwa tu madawa. No, unapimwa kwanza. Si ndivyo? Unapimwa kwanza, lakini sisi wa Kristo hatujuagi kupimwa kwanza. Sisi wa Kristo ni kwa jina la Yesu na kuteketeza, kwa jina la Yesu toka toka. Nani atoke? Nini kitoke? Haujui. Yesu akafika mahali, Biblia inasema akakuta kuna mwanamke amepinda mgongo. Yesu anamwambia yule mwanamke aliyepinda mgongo, hakukemea kwa jina la Yesu, wewe mgongo kupinda toka. Badala ya kukemea pepo la kupinda mgongo, Yesu anakemea pepo la udhaifu. Si ni vitu viwili tofauti kabisa hivi? Kwa hiyo Yesu anaona kwamba huyu amepinda mgongo ni kwa sababu ndani yake kuna spirit ya udhaifu. Yaani sawa sana mtu amekuja kwako anaumwa mguu, wewe unaanza kumfanyia operesheni ya kichwa. Watu waliopinda migongo tunafahamu. Hatujai kuona watu wenye kibiongo. Anakuwa na udhaifu gani? Lakini Yesu anakemea ile pepo ya udhaifu. Kwa mara nyingi sisi wa Kristo tunakemea, lakini hatujui vyanzo. Aisee, nikwambie, damu ni chanzo kikubwa cha 90% ya mateso anayopitia.
Ukiwa haujawahi, yani ikiwa familia yako, niseme familia, ikiwa ndoa yako haiko stable, ndoa yako ina migogoro, ikiwa ndoa yako ina migogoro, rudi nyuma kwa baba yako na mama yako uone waliishi. Baada ya hapo rudi kwa shangazi, mama mdogo uone waliishije. Rudi kwa bibi na babu uone waliishije. Rudi uone waliishije. Ukikuta wewe unadunda mke wako, ukikuta unadunda mke wako, rudi nyuma kaangalie baba yako, mama yako walishije, babu yako, bibi yako walishije. Utakuta ni kamkondo kanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ndoa mpaka wachungaji walishachoka kuzisuluhisha. Yaani akisikia tu ni simu ya fulani asema mama yangu tayari. Ah, nimeamua kumpiga tu. Ana kiburi huyu mwanamke. Ana kiburi, amefanya nini? Mimi nilimwambia niwekee maji ya kuoga, akaweka ya moto sana. Yaani ameweka maji ya moto sana, jamani imedunda. Rudi nyuma, ni damu inasumbua. Ni damu inasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta watu wanaachana, leo wameachana, rudi nyuma. Rudi nyuma. Utakuta baba yake ndio alikuwa ndio zake hizo. Basi kuna mtu hapa kanisani anaweza akaanguka mpaka mkashangaa. Yaani anaweza akaanguka mpaka mkashangaa. Kwa sababu alikuwa amenyooka na Mungu vizuri. Kwa nini? Damu haitaki awe na Mungu. Kama damu inaishi, basi tabia, mwambie mwenzio uko tabia asili basi zinaambatana na ile damu. Tabia asili zinaambatana. Yesu akamwambia, kazi za baba yangu ndio nazokuja kuzifanya. Kwa hiyo na sisi hapa kila mtu kwa sababu ya damu yake anafanya kazi za baba yake. Sasa utaanza kusema tumeokoka. Haleluya. Tumeokoka ni kweli, lakini tuna neema moja tu ambayo inaweza ikatusaidia. Usianze kukata tamaa. Lakini mtaanza kukata tamaa sasa. Mwingine hapa babu yake ndio alikuwa ndio mganga, sasa mtaa mzima ni ndio balaa. Wengine baba zao ndio walikuwa wanaogopeka, yani ndio mchawi hatari. Sasa na mimi nimeingia kwa Kristo. Kumbe damu ile inafanya kazi, inazunguka. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuangalie kitu kimoja haraka haraka. Alafu hebu mmoja anisomee Zekaria sura ya 3.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Haya, anza ishia. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo, alafu tusogea hatua kidogo. Zekaria anaona maono, anamuona kuhani mkuu. Sawa sawa. Huyu kuhani mkuu amesimama mbele ya nani? Hamjasikia hapo, mbele ya nani? Soma.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Maana mbele ya uwepo wa Mungu, kama vile yuko hapa ibadani. Alafu wakati huo na shetani yuko mkono wake wa kuume ili ashindane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuambie kitu. Mtu anaweza kuwa kanisani, mtu anaweza kuwa mzuri, lakini akawa na milango inayomfanya shetani ashindane naye na amshtaki. Sawa sawa. Kuna watu wako kanisani, ni kweli wameokoka. Kuna watu wako kanisani, ni kweli wameokoka, ila bado asili ya damu inawashikilia na kuwashutumu. Kwa hili tutasoma Luka 15 kuanzia mstari wa 12. Ni hadithi ya mwana mpotevu. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba unaweza ukawa kanisani lakini damu yako bado ikawa inakushtaki. Sawa sawa. Unaweza ukawa kanisani. Zekaria alikuwa amesimama mbele ya malaika wa Bwana, mbele ya utukufu wa Mungu, lakini shetani ameshika mkono wake wa kuume. Kuna kusamehewa, alafu kuna kutakaswa. Ni vitu viwili. Kuna kusamehewa dhambi. Kwa hiyo kanisani kuna watu wamesamehewa, ila kuna watu hawajatakaswa. Sisi wote tunafahamu kwamba huu mfano Yesu alikuwa anatoa akionyesha jinsi Mungu alivyotutafuta kutoka dhambini, si ndio? Haleluya. Yesu alileta hii hadithi kutuonyesha jinsi Mungu alivyotupenda tukiwa bado tuko dhambini, si ndivyo? Yule bwana alipoamua kusema nimekosa, nitaenda kwa Baba. Alipofika kwanza ile sema tu nimekosa, nitaenda kwa Baba, tayari msamaha umepita. Kama ambavyo wewe uliamua kusema nimekosa, nilikuwa naishi maisha ya kilevi, nimekosa, inabidi nimjue Mungu wangu, inabidi niokoke. Tayari umefanya nini? Sema umesamehewa. Lakini baada ya kusamehewa unaishi kama huyu Yoshua nabii mkuu tuliyemsoma kwa Zekaria, kwamba anaingia kanisani, anaomba, anaabudu, lakini shetani yuko mkono wa kuume anashindana naye. Haleluya! Kwa hiyo uko kanisani, lakini kuna mambo yako mkono wa kuume anakushikilia, anasema huyu ni wa kwetu, hatuwezi kumwacha. Sasa uone Biblia inavyozungumza. Kitu ambacho kinazungumzwa katika Zekaria hii sura ya 3 ndio kitu ambacho Yesu amekuja kukizungumza katika hii Luka 15. Biblia inasema akamwambiaje? Akamwambiaje wafanyakazi? Mleteni vazi, kamwogesheni huyu, msafisheni huyu, mlete vazi mumvike. Baada ya hapo mkimvika nini kinatokea? Anasema mumpe na pete. Wazee, pete ilikuwa inaashiria mamlaka. Kwa hiyo kama mtu hajatakaswa hawezi kuwa na nini? Na mamlaka. Unaweza ukasamehewa dhambi, unaweza ukasamehewa vyovyote vile, lakini kama bado haujatakasika ya mamlaka ya kushinda tena hiyo dhambi hauwezi kuwa nayo. Haleluya. Ndio maana kuna watu wako kanisani na ni wazinzi wa rejareja. Ni wazinzi wa nini? Ni kijana anampenda Mungu kweli, ndio anampenda Mungu, Lakini bahati yake mbaya tu, akipata safari ya kwenda Morogoro anaenda kuzini. Akiwa hapa kanisani, yaani akiwa hapa, ni mtakatifu hapa. Akipata safari ya kwenda Mwanza ameumia, na anajua kabisa kwamba hapa tayari kimeumia. Tukipita tu tule dada siku inafanya tayari ameanguka. Ameanguka. Kwa nini? Hana mamlaka ya kutawala hiyo dhambi. Rudi nyuma, utakuta babake alikuwa na wake 9. Hawezi kutosheka. Hawezi kufanya nini? Kutosheka. Hawezi kutosheka. Kuna watu hawakai kwenye ndoa, fanya ufanyavyo, atalazimika aongeze mke, atalazimika aache. Kwa nini? Japokuwa aliokoka, alisamehewa, lakini hajatakaswa kupewa ile mamlaka ya kushinda dhambi. Haleluya. Haleluya. Hajapewa mamlaka ya kushinda nini? Dhambi.